Msalaba wa Yesu ni msalabani pa Mwokozi. Msalaba. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Wimbo namba 35, wimbo namba 35. Nimekombolewa na Yesu na sasa ninafurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Awabariki sana kwa kuwa nami katika ibada ya nyimbo. Naomba nipishe na mwenyekiti atakuja kuendelea na kipindi kingine kinachofuata.
Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Tuna kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ameweza kutuwezesha tena kufika katika nyumba yake ya ibada tuweze kumsikiliza tena akiongea nasi kupitia mtumishi wake. Mchana wa jioni hii, kabla hatujaendelea, napenda kuwakaribisha wote, hata wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, nawakaribisha wote. Tunaweza tukajiona kwamba tupo sisi hapa, lakini mchungaji na washiriki niwaambie kwamba kuna watu wengi wanatufuatilia, na inawezekana ambao wanatufuatilia ni wengi kuliko hata sisi tulioko hapa. Naambiwa kwa wastani kuna watu zaidi ya 80 ambao wanatufuatilia live kila siku, na ambao wanafuatilia baada, wanaangalia baadaye, viewers wanafika zaidi ya 2000. Kila siku kuna zaidi ya viewers 1000. Kwa hiyo ukihesabu tangu tumeanza mpaka sasa hivi ni zaidi ya viewers 3000. Kwa hiyo Bwana anamtumia mtumishi wake kwa namna ya pekee kufikisha ujumbe, na wengi wataongolewa na wengi tutabadilika kwa sababu ya ujumbe wa Bwana. Kwa kuanza, tusimame wote na wimbo namba 30. Kiongozi wa nyimbo, naomba utuongoze. Wimbo namba 30.
Basi tusimame wote tunapoimba wimbo namba 30. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifishe bandarini, uokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako.
Na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa siku hii ya leo. Asante kutufikisha mahali hapa. Asante hata kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Tunaomba baraka zako ziambatane nasi siku hii ya leo tena na jioni hii Bwana, tukakusikia ukinena kupitia mtumishi wako ambao umemwandaa. Andaa mioyo yetu, andaa mabadiliko katika maisha yetu, ili mafundisho haya tunayoyapata yasiishie tu kusikia na kusifia kwamba yalikuwa ni mazuri, lakini yatuongoe na kutubadilisha. Asante kwa sababu wapo wengine wako njiani wanakuja, walinde na wafikishe salama. Wote tufanye kitu kimoja. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi tangu sasa na mpaka tutakapomaliza, kwani ni ombi letu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Nipende tena kuwakaribisha jioni hii ya leo na muda huu mzuri. Kama ambavyo nimesema, wako watu wengi ambao wanafuatilia vipindi hivi, sio hapa nchini tu, lakini na nje ya nchi, wengi ambao wanafuatilia. Kwa hiyo Bwana akamtumia mtumishi wake katika juma hili kubadilisha maisha yetu ya kiroho. Kama kawaida, tunayo masanduku mawili hapa. Sanduku moja ni kwa ajili ya maombi, wale ambao wana maombi maalumu. Ninakusihi uweke maombi yako kwenye sanduku la maombi. Lakini sanduku la pili ni sanduku la sadaka. Ukija kama umekuja na sadaka yako au kama hujajiandaa na sadaka yako leo, basi kesho jiandae uje na sadaka. Ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu kwa mibaraka ambayo anatupatia. Ukizingatia pia kwamba juma hili ni juma la uwakili. Hebu naturudishe shukrani zetu kwa Mungu wetu wa mbinguni. Tangazo lingine ambalo ni la muhimu, ikiwa una swali lolote kulingana na yale ambayo mchungaji ambayo amekuwa akiyafundisha, tutakuwa na kipindi kizuri ambacho mchungaji atajibu hayo maswali. Andika swali lako alafu nipatie hayo maswali. Andika kwenye karatasi alafu utanipatia au utampatia mzee wetu wa kanisa, mzee Odera, au mwanakamati mwingine yoyote, Mama Christina Kamuzora au hata ni Shemasi. Halafu siku ya Alhamisi mchungaji atakuwa na nafasi ya kujibu maswali yale ambayo yatakuwa yamepatikana kulingana na muda ambao atakuwa ameupata. Baada ya kusema hayo, tungependa tutumie muda mwingi sana kumsikiliza mchungaji kwa somo ambalo ameliandaa siku ya leo. Lakini kabla mchungaji hajasimama, nitamkaribisha mzee Odera, ana matangazo machache ambayo atatupatia. Baada ya mzee kumaliza matangazo, kiongozi wa nyimbo atakuja hapa, tutasimama, tutaimba wimbo wetu mkuu namba 107. Alafu tutapata ombi. Dada Miriam atatupatia ombi. Na baada ya hapo mchungaji atasimama. Mzee, karibu.
Habari za jioni. Habari za jioni. Nina matangazo mawili. Kwa kuwa mahubiri yetu yamevutia watu wengi zaidi wanaotufuatilia, mchungaji ameomba yafuatayo. Wale walio online waandike maswali walio nayo na wayatume kwenye namba ifuatayo. Namba hiyo itaonekana kwenye TV ikiruka hapo chini. Naomba ufuatilie na utume kwenye namba hiyo kupitia kwenye WhatsApp.
Na maswali hayo mengi ya online tutampatia mchungaji na atayajibu siku ya Sabato jioni. Lakini kama utaweza kuleta swali lako mpaka kufika kesho, tutapata kipindi siku ya Alhamisi, atajibu maswali machache kwa muda wa dakika kama 20 tu. Ila siku ya Sabato jioni tutakuwa na muda mrefu ambao atatumia kwa ajili ya kujibu maswali mbalimbali hasa yanayohusu aliyofundisha. Lakini kama utakuwa na swali lolote ambalo nafikiri unahitaji ufafanuzi, bado milango haijafungwa. Pastor atajibu maswali hayo. Tangazo la pili, tunaendelea kusisitizwa walio hapa kanisani na wanaotusikiliza, tuendelee kukusanya michango yetu ya MK, maendeleo ya kanisa, kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kanisa hili. Tarehe 9 tutakuwa na changizo kubwa na la mwisho kwa mwaka huu, na tutategemea kanisa hili kuwekwa wakfu tarehe 15 mwezi wa 12, na mchungaji Luguri amesha confirm kwamba atakuwepo na yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kufungua rasmi kanisa hili kwa siku hiyo. Kwa hiyo naomba kila mmoja, wale waliochukua malengo yao, hakikisha unafikia lengo lile. Kuna watu wamechukua fomu. Kama hujachukua barua na una mtu unataka kumpelekea, chukua. Hata ukiwa online unahitaji barua, tuma taarifa zako, tutakutumia hiyo barua na utawapelekea wanaohusika, na michango utatuma kupitia kwenye account zinazoonyeshwa, zitaonyeshwa hapo kupitia runinga yetu, ili sote tushiriki kukamilisha kazi hii kubwa tulioanza miaka 12 iliyopita. Jioni ya leo kwa namna pekee sasa tutasimama na wimbo wetu mkuu wa mkutano, na baada ya wimbo huo Miriam atakuja kutuletea ombi, na baadaye kwaya itatuletea wimbo kabla mhubiri hajasimama. Asanteni sana.
Basi tusimame wote na wimbo namba 107. Wimbo namba 107 tuimbe kwa uchangamfu. Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana, nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu ishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante kwa mkono wako wa pekee ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Umetulinda na kututunza na kutusafirisha Baba na kutuleta tena katika nyumba yako katika masaa ya jioni. Tunakuja kwako kama tulivyo, ni wa dhambi. Tunaomba Baba ukatuoshe, ukatutakase kwa damu yako ya thamani. Masaa haya Mungu wetu tunamweka mchungaji mikononi mwako. Atakaposimama Baba, fungua mioyo yetu ikawe tayari kupokea neno litokalo kwako juu mbinguni. Tunaalika uwepo wako. Tunawaombea na wenzetu ambao bado wako safarini, Baba ukawasafirishe salama, wafike pamoja nasi tukasikilize neno lako likatusogeze karibu na wewe. Twajikabidhi mikononi mwako tukiamini kwamba utakuwa nasi sasa na hata mwisho wa kipindi hiki, katika jina lako Yesu, amina.
Basi kwaya Magomeni, karibuni kwa wimbo.
Kando kando ya njia Yesu apita, amwona kipofu tena mnyonge, akiomba msaada kwenye njia, naye Yesu amponya kipofu. Nawe leo utapona upofu wa dhambi zako moyoni. Uje leo utapona upofu wa dhambi zako moyoni. Namwona Yesu tena kando ya njia, yungali akiwaponya vipofu, waondoka wakitangaza habari ndani na nje ya miji ya kwao. Nawe leo uondoke, utangaze habari za Mwokozi. Nawe leo uondoke, utangaze habari za Mwokozi.
Right. Kanisa, habari za jioni. Karibuni tena kwenye mikutano yetu ya uwakili katika siku hii ya Jumanne. Tangu ianze nafikiri kwanza Jumapili, leo siku ya tatu. Karibuni sana na wote ambao mko online, nanyi tuwakaribisha sana jioni ya leo kwenye mikutano hii ya uwakili. Mikutano ya uwakili. Leo tunaangalia ibada. Kipengele kimoja, lakini tutaangalia sana kipengele kimoja cha ibada. Hatuangalii zote, maana ni ndefu. Ibada inaweza kugawanywa katika sehemu kuu zifuatazo. Ibada. Na nikisema ibada, ibada ni kwa Mungu. Mungu ndiye anaabudiwa, sio wanadamu. Japo sasa kuna wanadamu ambao wamekuwa ni miungu watu. Hata ndani ya kanisa humu. Mtu akishakupewa uongozi anataka awe Mungu mtu. Awe Mungu mtu ndani ya kanisa hili. Na hasa kwenye ofisi ile ambayo nilikuwa mimi mwenyewe, nilikuwa kwenye ofisi kama mwenyekiti. Ina majaribu makubwa sana ya kuwa kutaka mtu awe Mungu mtu aabudiwe. Lakini ibada ni kwa Mungu peke yake aliumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Hata malaika hawapaswi kuabudiwa. Yohana wa Ufunuo alijaribu kupiga magoti kule Patmos mbele ya malaika. Akasema, he, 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 we, inuka. Msujudie Mungu peke yake. Mimi ni mjoli mwenzako na ndugu zako, usimsujudie mimi. Kwa hiyo wote ambao wanataka wasujudiwe ni wajinga. Wajinga, akili hawana za kumjua Mungu wa mbinguni. Wanataka wanadamu wenzao wawaabudu, wawaogope, watetemeke mbele zao. Halafu akisha kuogopwa wawanyanyase. Vijana na wazee mliopo hapa na online, anayeabudiwa ni Mungu peke yake, period. No more. Ukishakuona mtu anadai umwabudu, ujue kwamba huyo ni mjumbe wa Ibilisi. Straight forward. Bila kujadili. Sasa ibada inagawanyika katika sehemu nne zifuatazo kuu. Moja, kusoma neno. Kusoma neno. Ibada yoyote ile mlikusanyika hapa, mtasoma neno, mtasoma Biblia. Sio mawazo ya watu. Kuna wengine wanajaribu sana, wanajaribiwa na hawa philosophers wa Kiyunani. Filosofi za falsafa zao ni nzuri kwenu na kwamba inaweza kupita kama za watu. No. Ni Biblia peke yake ndiyo inapaswa kutumiwa kwenye ibada. Kuna zaidi hapo. Na unapojiandaa kuja kwenye ibada, wewe unayehubiri, hakikisha kwamba umesoma, umekielewa kile unachokwenda kukizungumza. Watu wanaacha shughuli zao za maana, wakulima, wafanya biashara, watu wa maofisini, wanafunzi na wengine wote wanaacha kazi zao za kujipatia riziki za kila siku. Wamemsikia Mungu wao kwamba wakusanyike kanisani hapa, wanakuja kumsikiliza Yesu Kristo, maneno ya Mungu. Na unaposimama hapa na unasimama na it is written, na maandiko yanatuagiza lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaa na wakati sio kufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho yote. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Ukifika hapa karipia, onya, kemea. Hawapendi watu kukemewa, hawapendi kuonywa.
Na kwa kweli ukitaka kutumia Biblia uwe tayari. Mtu mmoja Yohana Mbatizaji kamuona Herode huyo hapo. Jamani Herode, yule mke ulionaye sio wa kwako huyo hapo. Sio wa kwako. Alipoteza kichwa. Alipoteza kichwa kwa hilo tu, kusema ukweli, alipoteza kichwa. Kwa hiyo uwe tayari sasa hivi kwamba ukiamua kusimama na mambo ya Biblia uwe tayari kupoteza umaarufu, kupoteza kichwa. Wanakupoteza na wanaweza kuua, wanaua hawa hawa ulionao. Kwa sababu wale wasema kwamba asulubiwe walikuwa sio Wayunani, walikuwa ni Wayahudi wenyewe, asulubiwe, asulubiwe. Hawa hawa Sabato ndio wabaya kuliko wengine wote. Maana imeandikwa katika Umbo la Chuo kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui wako ni wa kanisani humu humu. Ukisema kweli wana wewe. Ila usiogope. Miaka 42 nimefanya kazi kama mchungaji, hakunipata yeyote mimi. Na naisemea ninavyoona kwamba imeandikwa period. Yamekuja machache machache na ninajua tu, ninaelewa ni mwaka juzi 2000 na nafikiri kwa na 22. Yeah, ilikuwa 2022. Nilikuwa kule nipanga makambi ya Mzizima, nikaenda makambi na makambi mengine nafikiri kwa Mbezi Beach hapo. Sasa kuna dhambi nilifanya kule Mzizima kwa akili zao wajinga hao. Nikaisema kweli kama ilivyo. Wakapigiwa simu, huyu asiende makambi yoyote. Na hao wajinga. Basi baadaye nikakuta anapigiwa simu tena kwamba bwana, makambi ya Mbezi Beach usiende, yameahirishwa. Sasa nilijua kuna watu ambao wamebinafsisha kanisa ni lao, ni mali yao, uzungumze ya kwao, wanaotaka wao wenyewe. Sasa nilijua. Kwa hiyo sikwenda Mbezi Beach. Hata watu wa Mbezi Beach kama mko online, sikuja huko sio kwamba kulikuwa na sababu nyingine, ni kwa sababu kule Mzizima nilisema ukweli kama ulivyo. Na hawataki. Na hapa najua hawataki. Mzee Odera anasema hawafanyi nini? Hawataki. Ila kanisa hili sio rahisi kulikatalia. Hii, ulijipendi. Wanakatalia vikanisa vya pembeni. Magomeni hapa wakatalie nini? Wanajua kwamba pale kuna moto, hapa kuna majivu tu. Na upo moto hapa. Na mimi nawapenda kwa sababu mko muogopwe sasa. Na mnaogopwa. Ila mimi siwaogopi. Tunakufa wote juma hili kabisa. Tukifa tunafuka na Yesu. Juma hili. Naambia ni kabisa. Basi sikwenda. Kasa tumefungia huyo. 22 yote mimi sio lazima niende kwenye makambi, sio lazima. Nimestaafu. Lakini nikiambiwa naenda, naenda kwa sababu ni kazi ya Mungu. Nikikataa, mwenye uhai huu anaweza kunimaliza. Anaweza tu. Kuna mwingine alikataa akasema okay, utanitambua. Alipelekwa na nyangumi. No. Na mimi sipendi kupelekwa na nyangumi. Sitaki. Kwa hiyo 22 yote hakuna makambi huyo. Huyo kabisa huyo. Hakuna. 23 yote hakuna makambi. Hata 24 sijaenda hata kambi hili moja, na nimefurahi, nimefanya shughuli zangu. Nina shughuli nyingi kweli, usione hivi. Tena shughuli, kuna mahali nimebanwa kidogo, ningekuwa Mbeya kwa shughuli zangu. Nikabana kidogo. Na kutoa ngoma wakahangaika hangaika. Jamaa tu wanataka wakazimishwa haraka. Hataki huyo. Temeke wakaniomba jamani kwenye makambi ya kwa hawa nani wajane na wagane aje hapa. We kwi. Mtaki huyo. Hili kanisa letu, mali yetu hii. Sasa mchungaji wenu akaniambia kwamba tunakuja juma la uwakili, nikasema ehe, nakuja. Lakini ukweli ndio kwamba siendi. Watawakatalia. Nikasema ngoja nione sasa vita ya hawa watu na Magomeni. Wewe hawakufyata mkia, wamekata mkia. Na mimi najisemea tu kwa sababu ndio inatendeka kanisani sasa hivi. Na nitaongea mengi hapa. Ngoja tu Roho Mtakatifu anipeleke anavyoweza kunipeleka yeye mwenyewe. Si wengine wanaonea haya, mimi sionee haya hata kidogo. Kwa hiyo ukija hapa lihubiri neno la Mungu, watu wanapenda, hawapendi, hubiri. Viongozi wanapenda, hawapendi, hubiri. Na usijapata hadithi za kijinga kijinga habari za mke wako. Hatuhitaji mke wako sisi hapa. Tunapokuja kanisani hapa, sisi hatuna haja na mke wa mhubiri. Atusaidie nini? Kwamba ndugu zangu, Bwana asifiwe. Basi kabla sianza hubiri langu, si umelipata wapi hubiri lenyewe la kwako hilo? Kabla sianza hubiri langu, nina mke wangu hapa. Mke wangu kipenzi ninayempenda sana. Tulikwambia sisi tunachukia wake zetu sisi. Unatuambia unampenda mke wako, tulikwambia sisi tunachukia wake zetu. Ha? Sasa mke wangu naomba usimame. Naye kwa sababu sasa nitakupatia kufanana naye, naye kichwani azimo. Naye anasimama nyoso. Sasa ukimwangalia unachanganyikiwa. Ukiangalia mikono iliyokaa unafikiri goalkeeper amekosa kudaka penalty. Ukiangalia uso kama basi anataka kuanguka. Sasa unashinda kwamba jamani, mnaonaje mke wangu? Sisi hatuhitaji mwanamke hapa. Tunamhitaji Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa msalabani, alimwaga damu yake ili kwa damu hiyo tutakaswe. Period. Tuambie haya Yesu Kristo hapa. Na najua kwa sasa moto unawaka. Sasa leo kuna shida hapa. Najua moto umewaka huko. Najua. Kwa hiyo wahubiri wote ninyi mnaopangwa hapa. Mzee Odera, ukiona mtu amekuja hapa anababaisha babaisha, msimpange tena hapa. Alete vitu vya kuwaponya watu. Hii ni hospitali ya wenye dhambi. Na hapa zinatamkwa dhambi kama zilivyo, watu waziache, washikamane na Yesu Kristo. Na watu wengine wanatenda dhambi hizo hawajui, lakini wakisha kuelezwa wanaziacha. Wewe unakwenda Mloganzila pale, unakuta wewe unaumwa, uko hoi, unashindwa hata kutembea. Halafu daktari anakuja hapo, daktari mmoja mjinga mjinga hapo. Oh, pole sana, pole. Ni jipu hili, ni jipu ile. Ni jipu limekaa kwa kalio. Oh, pole sana. Leteni feni pale. Daktari anaitisha feni, wanaweka nyuma, wanapulizia. Fiu. Utafanyaje na mtu daktari huyu? Mimi namshukuru Mungu kwa sababu silika yangu hii ina matatizo, najua na matatizo. Si kwamba sijui, najua hii akili yangu hii. Ingekuwa ni uko daktari anakuja kupuliza feni kwa nyuma huku, eti kwenye wewe chukua viwembe, toboa, kamua, nilie, alafu nifanye nini? Nipone. Kwa hiyo unapokwenda hospitali utakutana na viwembe na visusi, ni vyote utakutana navyo kule. Na daktari wengine nyundo. Mmoja ni kwenda huko Bochi huko hospitali huko, jino lina shida huko, anachukua nyundo eti anaka ka. Kasema huyu kweli ni mzima kweli huyu. Lakini baadaye nikapata akili, maana akanitengeneza, sina shida yoyote. Hapa lazima dhambi zikemewe, zikaripiwe, zionywe. Tumeambiwa na Biblia hapo, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 anasema kwamba karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote mafundisho. Mafundisho. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ya ibada ni kusoma neno. Sehemu ya pili ya ibada ni maombi. Tunaambiwa katika Tesalonike wa pili kwamba ombeni bila kukoma. Wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Udhaifu mwingi tunaonao katika maisha yetu ya Kikristo ni kwa sababu hatuna muda wa maombi. Ndio watu wamekuwa dhaifu kweli kweli, na ibilisi wala hahangaiki na sisi kidogo tu, umesha kwenda chini, kumekwisha. Lakini wale watu ambao wanaomba seriously, they are very strong spiritually. Sasa wengine nafikiri maombi ni haya hapa ya hapa kanisani au ya jioni pale. No!
Yaani unapotembea unapumua maombi, unaomba. Uko ndani ya basi unapumua maombi, uko kazini unaomba, na kama uko ofisini kwako watu hawapo, ingia pembeni kidogo hapa dakika mbili omba. Na si lazima upige magoti. Si lazima kwenye basi eti upige magoti. No! Kazini kwako si lazima. Popote pale ulipo, hata hapa endelea kuomba ndani ya moyo. Haiwezekani ukaa hapa saa nzima bila kuomba, haiwezekani. Hakuna mtu. Desire of Ages hiyo. Desire of Ages. Ukisoma The Temptation, kuna chapter imeandikwa The Temptation. Ukisoma hiyo, sio kwamba hakuna mtu aliye salama bila ya maombi kwa muda wa saa nzima. Hakuna. Yaani saa nzima hujaomba kwa Mungu, hauko salama. Unawezekana kwamba hujanywa pombe, hujazini, lakini mawazoni huko kuna dhambi 2000 kutoa moja zimetembea kichwani kwako huko. Kwa hiyo jiconnect, tunaambiwa hivi kwamba Henoko kwa muda wa karne tatu, miaka 300 anatembea na Mungu, yani anamuwaza Mungu, anamuwaza Mungu. Physically alikuwa hapa duniani, spiritually, mentally alikuwa kule mbinguni. Anatembea duniani lakini yuko mbinguni. Sasa Mungu akaangalia sasa, sasa huyu mtu sasa akili yote iko mbinguni huko. Moyo wake wote uko mbinguni huko. Okay, come on, njoo huko. Akapaishwa peupe, anaonekana na wote, sio kwamba alikwenda kwa asili, hapana. Acha Elia kweli walimuona wana manabii anakwenda pamoja na Elisha, anakwenda kupaa, lakini saa ya kupaa kwenda Elisha ndio alimuona gari linakuja la moto, na waliosimama hapa likamchukua Elia peke yake. Elisha kabakia, wewe subiri, huyu ni wa mbinguni hapa, wewe subiri mambo yako hapa duniani. Lakini walikuwa ni watu wa maombi. Ombeni bila kukoma. Tunaambiwa tena sehemu ya tatu, kipengele namba 3 cha ibada ni kuimba. Nikisema kuimba, watu wengine wanafikiria kwaya. No. Wala siongezee mambo ya kwaya mimi hapa. Siongezee mambo ya kwaya. Wanafikiria kwaya ukisikia kuimba. No. Kanisa zima liimbe. Kumezuka mtindo siku hizi, kuna wale wanaita ma DJ wamejiweka wao wenyewe. Hakuna, si kama mmewaweka sijui ma DJ. Yaani ile saa 3 kamili flash. Korokocho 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 korokocho. Lesoni ikiisha flash. Korokocho korokocho korokocho. No. Wewe sio taratibu huo. Sio taratibu. Saa 3 kamili yule mwibishaji wa kanisa, yule mwibishaji wa kanisa anasimama mpaka saa 3:15 anaimbisha. Tunaimba nyimbo za vitabuni, kanisa liimbe, sio liwekee flash hapo au kwaya imbe kwaya. No, uje hapa na umsifu Mungu kwa nyimbo. Lesoni imeisha, kama kuna kuongojea kidogo hapo, kanisa linaimba, sio kwenda kuweka flash pale korokoto korokoto mbao mbao korokoto mbao mbao. Kuna kitu kama hicho. Usiwanyime watu nafasi ya kumwimbia Mungu wa mbinguni. Na tunaambiwa kama ni kuimba sasa kwamba katika Zaburi 47:6-7, 47 mstari wa 6 na 7, mwimbieni Mungu naam imbeni. Haisemi kwaya. Mwimbieni mfalme wetu naam imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Tunapokuja mbele za Mungu hapa tuimbe kwa akili. Mle nyumbani mwangu nikiona ukianza wimbo hivi, kuna mmoja wanasema lakini sasa stop it. Na nasema kabisa stop it, umeharibu. Tunaanza mpaka wimbo unavyotakiwa. Hataki mtu aseme Yesu kwetu na rafiki ase mwamba wenye imara wako ni. Kama umechoka kufa, unangoja nini sasa hapa? Kufilia mbali kusumbua dunia hii. Nyumbani nyimbo ziimbwe.
Na watoto wahakikisha wanaimba kwa usahihi kabisa. Na ibada lazima ifanyike. Kuna mmoja akasema akikaa hapo, watoto wana matatizo. Kuta amekaa kwenye kiti hapa usingizi. Akasema kumbe. Akasema wewe chukua stuli ile, weka hapo. Anaweka hapo, kaa hapo. Una uhuru wa kulala hapo. Kama alilala. Maana unajua kwamba akilala rundo chini hakuna mtu akusaidia. Ina matatizo. Si niwaambia kwamba hii akili yangu hii si ikoje. Kupima naogopa. Wasi akaniambia kwamba kuna nusu kichaa ndani mule. Kwa hiyo siwezi kwenda. Siwezi. Imbeni kwa akili. Kama kanisa imba kwa akili. Ni muziki unasomewa. Kuna kichuo cha Tasuba pale. Nenda. Kasome pale Tasuba pale. Peleka anaimbisha kanisani akasome Tasuba. Nimekwenda pale Tasuba nimewaona ni wataalamu kabisa. Nenda kasome pale. Msiokote okote tu mtu ambaye mnajua tu kwamba huyu ni mchangamfu, ana smile vizuri sana, ndiye aende pale watu kufanya nini pale? We don't come to smile here, we come to worship God and God himself. Hatuko kusema kusmile hapa. Mtu anafukuza hizi. Mnasema ndiye anaimbisha tupe moto wa uhai. Kuna hizi hapa? Kuna hizi hapa? Nenda mtu akajifunze kule, apige biti sawa sawa. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Sio tufukuze, tupe moto wa se. Na viongozi walimu wa kwaya wanaoimbisha kwaya hapa. Kwanza kwaya haiongozwi na kinanda, inaongozwa na mtu anapiga biti. Awe mtu amesomea. Mtu ambaye hajasoma kufundisha kwaya ndio analetea machafuko ndani ya kanisa. Hana chochote, yupo yupo tu. Kule field ya Lake Tanganyika ile ilikuwa bado naiangalia hivi, wakamchukua mtu kutoka Tasuba akaenda kule akafundisha zile note zile nyimbo za vitabuni zile. Nilipokwenda kwa makambi nikaona nimeishia katika ulimwengu mwingine tofauti. Zile nyimbo ni nzuri, zinaimbwa vizuri kabisa. Mkitaka tafuta mtu wa Tasuba hajafundisha hapa. Hata akikaa na mwezi mmoja hapa, na waambieni kwamba hawa waimbishaji si wa kwaya, si wa kanisa, wataperform vizuri sana. Sasa hivi wanaperform kwa kubahatisha. Sasa wakikutana na watu ambao nao wanafiki, unasema ni unafiki. Mumeimba vizuri sana. Lakini mmoja anajua kwamba ameharibu. Mimi sitaki michezo huo. Mungu akinijalia kama sitakufa hivi karibuni, na naomba nisikufe, naweza kuwepo hapa Sabato. Sitaki kelele za shetani hapa. Period. Kama ni shetani mumrudie siku Sabato nyingine ile baada ya mimi kutoka hapa. Kama mnampenda shetani. Wote wanaoiba. Sasa kwa kuwa nimetangaza, kuna wengine wana kiburi. Sasa tutakwenda, utaipata. Ya aina gani? Utaipata siku hiyo. Siku hiyo hiyo. Na mimi sioni haya kumwaibisha mtu anayemwaibisha Yesu. Ninakuaibisha hadharani hapa hapa. Mimi namheshimu mmoja tu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Sio wewe na mimi tu, kwani tunaheshimiana hapa? Ndani tumejaa maharage na mihogo, alafu tunaanza kuheshimiana kwa hali mambo matakatifu hapa. Ondoka hapa. Ondoka. Kwa hiyo wale watakao kwamba ni watu watatu quartet, kwamba ni kwa namna gani, mnapokuja kuimba siku ya Sabato muimbe kwa akili. Situimbe mambo ya ujinga hapa. Na katika Zaburi 33 mstari wa kwanza na tatu anasema hivi. Zaburi 33 mstari wa kwanza na wa tatu. Anasema mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi na kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Ukiona mtu anakataza vyombo kanisa visitumike, kwamba sitaki vyombo visitumike, ana matatizo ya akili. Mimi kama kuna mtu anayependa ikipigwa vyombo ni mimi hapa. Vikipigwa kwa ustadi, safi. Na nimesikia sehemu nyingi nilizokwenda, nimesikia Canada, nimesikia Brazil, nimesikia Uingereza, wale wanapiga kwa ustadi. Acha wa vijana wengine ambao wana matatizo ya akili, wanapiga kwa ustadi na unakaa unasikiliza, hapa kuna Mungu yahe. Unajua kabisa kuna Mungu. Sio hii mtu anakwenda pale kwenye kichaka hapo, yuko peke yake, anaweka kuna kuta don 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 don. Ah, hii hapana hii. Ki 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 ki, ah, hii hapana hii. Ki ti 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 ki ti ti ki ti ti, anaenda hapa. Ilete Sabato, ilete. Ilete. We ilete tu. Sagati yupo hapa? Namuona kama Sagati yupo hapa. Ilete Sabato, ilete hapa. Just bring it, nakusihi uilete. Ukione. Hatuwezi kuendeleza ushenzi kanisani. Kafiri mkubwa tunauendeleza hapa. Eti tupendane, tuvumiliane. Tuvumiliane mpaka jehanamu? No way. No way. Tumeambiwa pigeni kwa ustadi. Peleka tasuba akajifunza kupiga huko. Au leta mtu wa tasuba ajifunze kupiga hapo. Wanasema hii ni kwaya ya vijana. Vijana ndio wantukuze shetani hapa. Huh? Ndio vijana mtukuze shetani. Na nyinyi mko online wherever you are. Kokote kule, whether you are in the United States of America, you are in England, you are in Australia, wherever you are. Rock music is ungodly. Ni ukafiri, shenzi mkubwa, pagani uliokithiri. Haupaswi, ninapozungumza namna hiyo, unajua watu wengine wanashindwa kuelewa. Nina reference zangu mimi, ninazo. Na nimesoma, sio kama natania. Kwa taarifa yenu nawaambia, zikipigwa hapo, malaika wa Mungu anaondoka, Roho Mtakatifu anaondoka, Shetani ana take over. Kwa ibada sasa inakuwa chini ya shetani mwenyewe sasa. Na ndio maana mnatoka hapa mmechanganyikiwa, hujui kinachoendelea. Na ndio maana mimi sitaki hata kusikia ndipo kwenye ibada. I don't want to hear about it. Kwa sababu mimi nakuja kumwabudu Mungu, sio shetani. No way. Sasa niache hiyo, hainihusu leo. Mimi ninachonihusu leo ni hii hapa. Number 4. Hii ndio inanihusu. Sehemu ya 4 ya ibada ni matoleo. Sehemu ya 4 ya ibada ni matoleo, ambayo ni zaka na sadaka. Wakati mwingine very rare, lakini michango tunaita sadaka ya hiari. Ni sadaka ya hiari. Mle mnachangia hii mnatoa ya ujenzi wa kanisa ni sadaka ya hiari ukienda kwenye Biblia. Lakini sisi tunapatia michango. Na nataka kuambieni kanisa hili, kanisa la Seventh Adventist linaendeshwa kwa zaka na sadaka, sio michango. Michango ni mara moja sana ikitokea, ni nadra. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba kila siku ya Sabato mara nyingi kuna makanisa mengi michango, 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 mpaka tunanuka michango. Na iko sababu kwa nini tunachanga, iko sababu, iko tutaisoma hapo. Kanisa linaendeshwa kwa zaka na sadaka, sio michango. Michango inaweza kuitishwa kama ni kwa jambo fulani la dharura hivi ilitengenezwa hapo. Sasa hivi tumezidi, unashangaa wakati mwingine. Yani sometimes I get confused. Get confused. Sijui hapa Sabato iliyopita sikuona makanisa mengine kuta watu wanakuja na mimi na shida, mimi sina hili, naomba kanisa mnisaidie. Na wazee wa kanisa na mashemasi na wachungaji wao wanasema kwamba heri wapole maana watairithi nchi. Tulichangia, kuna mahali alichangiwa tapeli, akajieleza, akajieleza, akajieleza. Mbona kamchangia hela nyingi kabisa?
Alipotoka hapo akaenda kunywa pombe kwenye baa. Na hela zile za mchango zile. Hivi mnanisikia ni kanisa Magomeni? Alikwenda kunywa kwenye, bahati nzuri akapita mshiriki mmoja hapo, ha, sio mchangio. Kamata. Akarudisha zingine, lakini zile zingine ameshanywea tayari. Si kila mtu anayekuja hapa. Na nashangaa niko makambi Vwawa. Yaani naingia tu kwenye pulpit namna hii, tumeshaomba, tumeketi. Wakapewa kibarua fulani hivi, akapewa mwenye mchungaji, alafu mchungaji akampatia mwenyekiti wa field, alafu mchungaji akanipata, nikaangalia ina mihuri ya kutoka wilayani kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya nini kadhalika. Anataka tumchangie kabla ya kutoa zaka na nini na sadaka. Nikasema hili liko katika uwezo wangu. Sidhani kama mtu yule kama alirudi pale tena, sidhani. Maana nilipasuka na kupata senti hii moja. Na nawatangazieni wale wanakuja kuombaomba michango ya kwamba mnisaidie, mimi naumwa, sitafanya nini, mnisaidie. Na kutangazieni, ukiona nipo hapo, be careful. Kwa sababu nilifunza vingi, nimekuwa Mabatini kanisani pale. Na ndio nitoka tu Uingereza, nimepanga mtaa wa Mabatini. Mtu akaja hapo, mchungaji, nina shida ya nini? Nilikuwa hapo Bugando, sasa niambia niende India, lakini sina hela. Sasa akafunua shati yake hivi, nikaona hapa likidonda likubwa. Nikasema okay. Lakini sikustuka, nikasema hebu muone mzee wa kanisa yule, maana mimi ni mgeni hapo, mzee wa kanisa yule pale, alafu muelezee. Kumbe amechukua nyama ya ile steak ile ndio ameifunga hapa. Anakuja kuchangiwa kanisani. Na sasa, as from now onwards, this sort of stupidity, I don't want to see it here. Of course, tunaweza kumchangia mtu. Yes, we can do it. Tunaweza kumchangia mtu, mnamsikiliza, mnaona kwa kweli huyu mtu ana shida, lakini sio matapeli. Tunaweza kuchangia ujenzi wa kanisa. Sawa sawa, maana hii ni ya muda hii. Hamtachanga mpaka Yesu anakuja kwa ujenzi wa kanisa hili. Hapana, itaisha, itaisha. Hiyo tunaichangia. Tunatoa sadaka zetu za hiari kwa ajili ya ujenzi wa kanisa likamilike, na Mungu apate kutukuzwa ndani ya kanisa hili. Kwa hiyo kanisa nasema linaendeshwa kwa zaka na sadaka. Na hakika ninachokisema, kwa sababu mimi katika kanisa hili idara niliyoifanya kwa muda mrefu ni uwakili mpaka na staff. Hata kwa mwenyekiti nilifanya hivi. Sasa sikia. Zaka na sadaka, utanivumilia. Haya nasoma nimenakili kwenye Biblia. Ongeza sasa kwamba sasa imetoka wapi? Katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale zaka tunaambiwa hivi. Katika Agano la Kale kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 15 mpaka 22. Na tazama mimi nipo pamoja nawe. Mungu anamwahidi Yakobo alipokuwa anakimbia kwenda Harani kwa mjomba wake, anamkimbia ndugu yake. Anasema nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa sana, akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo mlango wa mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Bethel. Bethel ni maneno la Kiebrania. Kuna maneno mawili, kuna Beth, Bet, alafu kuna Eli. Yani Bet nyumba, Eli Mungu. Kwa hiyo nyumba ya Mungu. Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile, nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ndio zaka hiyo. Watu wa Agano la Kale ambao tunawaadimaya Pamoja walikuwa wanadamu wanajaribiwa na shida mbalimbali, lakini walikuwa waaminifu kwa ahadi ambazo kwa Mungu. Sasa nitakutolea sehemu ya 10, 10% of my income nitaitoa. Na alifanya hivyo katika maisha yake. Na si huyo tu, hata Abraham naye tunaambia kwamba ndiye alitangulia kabisa. Alipotoka kupigana vita, anasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodom akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu mbinguni. Akambariki Abraham, naye Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa anatoa zaka, akawa anampa kuhani wa Mungu Melkizedeki fungu la 10. Na Melkizedeki alikuwa anakwenda nalo wapi? Analikula. Unajua watu wengine wanafikiri kwamba labda hizo zaka tukizitoa sadaka zinakwenda kwa Mungu. Zinaendaje huko? Zinatumiwa. Hizo zaka na sadaka zinatumiwa makanisani, yani kuna viongozi wetu, wachungaji wetu, hizo zaka zinatumika kwa ajili yao. Ndio wanalipwa humo. Naona kumekuwa kimya, narudia maana kuna wageni humu wasiojua. Zaka inatumiwa kulipa wachungaji malipo yao, pamoja na wale ambao tunaita supporting staff, masekretari watalipwa kwa hiyo zaka, masekretari watalipwa kwa hiyo, maana wao wanafanya kazi pamoja na wachungaji, na kuna utaratibu wake wa kulipa uliowekwa na kanisa, umepangiliwa vizuri sana. Na ninajua kwa sababu mimi niko kwenye administration, nilikuwa kwenye administration kama katibu, kama mwenyekiti nimekuwa, kama mkurugenzi nimekuwa, mchungaji wa mtaa nimekuwa, mjumbe wa kamati nimekuwa. Kuna taratibu zake. Pamoja kwamba kuna wengine wanaruka mipaka, wanaziwahi kwenda kuchukua huko. Zaka inatumiwa kwa kazi, na hiyo ndiyo ambayo, ila huwezi kutumia kwa kujenga kanisa. Hutumii kwa kujenga kanisa. Nilikwenda mahali fulani kwa mchungaji, mbona zaka hiji? Jamani, mbona zaka hii kuna taarifa yazi? Nikawaendea, nikakuta jengo kubwa la kanisa la mawe limejengwa hivi kwenda juu. Nikasema hapa kuna shida. Nikatulia kimya, tusikuwa na haraka. Baadaye wakaanza kuniconvince, najua mchungaji, kazi ya Mungu kweli ni kazi ya Mungu, iendelee kazi ya Mungu. Na kwa kweli zaka ya Bwana hapa imesaidia ujenzi wa nini wa kanisa. Kimya tu. Imesaidia kweli kweli. Ndio maana jengo limekwenda, si ni kazi ya Mungu yote hii hapa. Kimya tu. Baadaye nilipokutana sasa kwa munazirudisha, na haina mjadala, na jengo hili limelaaniwa. Walizirudisha na mjengo ukaanguka wote. As I told you. Mpaka leo mjengo ulianguka, na ulikuwa mkubwa, ulianguka chini pu. Sasa hii jengo limelaaniwa hili. Wakazirudisha wakati waweza. Msije mkajaribu kwa moto au kwa maji kuchukua zaka kununua angalau hata kipande cha tiles kidogo mkawekea, msije hata siku moja. Don't. Na naamini kanisa hili na watu ambao ni highly educated, mlio wengi humu highly educated, washiki wa zamani sana. Mtashangaa Odela hapa kama mzee wa kanisa hapo, hii miaka tangu ya 86 nilikuwa ndani ya kanisa, halafu anachukua zaka kwenda kujengea hapa. Nitajua hiki ni kiburi. Nasema Mungu mkongote huyu, mvyoge. Tutaki ujinga hapa. Lakini pia ndaambia kwamba katika Agano Jipya zaka pia imezungumzwa. Yesu Kristo katika Mathayo 23:23 alisema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari Na jira. Mnanaa ni mchicha. Mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Yani kurusha zaka ya mnanaa, bizari na ajira msiache, lakini lazima mtende maneno ya haki, mwe watu waadilifu, wenye upendo, wenye huruma na yote hayo myafanye, lakini ile zaka nayo msiache, msiache. Tunaweza kuwa waaminifu kurusha zaka, lakini matendo ya haki hatumo, sio uadilifu, rehema hatuna, poteza muda tu. Katika kitabu cha Luka 12:33 Yesu alisema hivi, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kule zaka, Yesu Kristo huyo amesema zaka kule kwamba ya minanaa, ya bizari, ya ajira na vingine vyote hivi. Kwa hiyo wote mnauza mchicha, zaka ipo. Bizari, zaka ipo. Bamia, zaka ipo. Wafanya biashara ndogo ndogo zile, zaka ipo pale. Na wengine wote mna biashara nzito nzito, mnakwenda China, mnakwenda Dubai, mnafanya mfunga mizigo ya mabilioni hapa, zaka ipo. Na hakuna ambaye anatoa zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo wote ni 10%. Kwa hiyo mwingine ametoa 10% katika faida yake ya shilingi 2000, ametoa 200, zaka ya kwanza hiyo hapo. Mwingine ametoa bilioni 2. Wote ni sawa sawa mbele za Mungu. Na suala la zaka na sadaka sio hiari. Kanisa nitakuambia kwamba suala la zaka na sadaka sio hiari, sio uchaguzi wa mtu. Hapana, ni agizo, ni amri. Sema leta. Leteni zaka kamili. Hivi unajua maana ya leta? Unajua maana ya leta? Leta. Nikimwambia kijana yule kwamba niletee hiyo kamera hapa, leta. Asipoileta kinachofuata ni kumkongota. Ndio kinafuata hicho. Hakuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo Mungu anasema leta is a command. Leta zaka kamili. Sio unapata mshahara wa milioni 1 unaleta zaka ya 50,000. Ni zaka 100,000 lazima ingie hapo, 100,000. Ukileta 50,000 umeleta zaka kilema kwa Mungu wako wa mbinguni. Sasa je, niipokee? Jana nafikiri nilikwenda nikaangalia nikasikiza kuna watu ni waajabu sana. Nafika nyumbani amerusha clip. Na wanakata vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ajabu. Kwani hawapeleki yote? Ndio najiuliza. Kwani wamepeleki zote? Mnakata vile vya ajabu ajabu tu peke yake ndio mnavirushi. Basi nikasika kipande kile nikasema, oh, hapana, ile ni Malaki 1 mstari wa 13, sio Malaki 3:13. Ni Malaki 1 mstari wa 13 kwamba Mungu hataki za zaka na sadaka za dhuluma. Hataki. Na mjitahidi jamani, lakini basi maana huko siku mnakokata tena, huenda sio ninyi, kuna wengine wanasikia huko online wakita sehemu yote ilivyo, anachukua kadogo tu ambako sio wanakafanyia nini, mimi sielewi. Kuna wakati nilifundisha 10 commandments na nikaikazia kweli amri ya 10 sana kuhusu mwanaume kutunza mke wake, na nikasema wewe humpendi mke wako kwa sababu kwanza kiatu chake mtumba, soksi mtumba, gagulo mtumba, gauni mtumba. Si ajabu una mpango kwenda kumtafutia mswaki wa mtumba. Ehe, nimekosea. Wakakakata hako hako ka wacha kazunguke. Nikakutana na mama mmoja akasema, excuse me, I'm from Liberia. Sasa ametoka Liberia, nikiwa Liberia nimepata kinani kikripo kinasema hivi na hivi, lakini nakuangalia kama ni wewe mwenyewe. Nikasema ni mimi mwenyewe mama. Nikanywea nywea kweli, nikasema sio ungempelekea abuli 10? Kwani unampelekea hiki kipande hiki cha mitumba kina faida gani hicho? Ha?
Viuzeni mlivyo navyo mkatoe nini? Sadaka. Sasa hapa unaagizwa ufanye kazi. Fanya kazi. Vijana wengi ndani ya kanisa wamo tu, hawafanyi kazi yoyote ile, wanababaisha babaisha tu. Na ndio wasema kwamba zamani zaka ni shida, sadaka ni shida, kwa sababu wamo ndani ya kanisa vijana ambao wana nguvu, wamekaa tu, wamebweteka tu, hakuna kazi. Sijui ni lini serikali itatupatia kazi. Serikali kupatia kazi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kazi hapa ziko za kutosha. Nikutana na daktari mmoja mahali fulani huko Kilombero, tukaongea, akasema mimi ni daktari, medical doctor kabisa, anatibu. Sasa mbona hapa sasa? Nikaona kwamba ile hainilipi ipasavyo. Kwa hiyo umekuja kuanzisha nani kituo chako cha afya. Sasa sio kituo cha afya. Sasa mimi nalima, nina maeka ya mpunga hapa na nilipa kweli kweli kuliko nilikuwa nilipa kule. Nikasema uko vizuri. Maana kuna wengine ambao sasa wao wakiona kwamba mshahara hautoshi, wanaanza kuhamisha madawa kutoka hospitali wanapeleka kwenye famasi za kwao. Halafu kienda mgonjwa pale wanasema ya kwamba dawa hazipo, nenda kwenye famasi. Ni yake. Ni yake. Halafu siku ya Sabato anaita zaka hapa kwa ajili ya nini? Wewe umehamisha madawa ya serikali, hospitali ya serikali, umehamisha hapo, unapeleka kwenye famasi ya kwako au ya rafiki yako au ya mke wako, watoto wako, yanauzwa kule. Sasa kwamba nimepata profit. Sasa kuna zaka katika profit. Ya profit ya kutoka nini? Mwizi mkuu wewe. Baki nayo huko. Kaendelee kuiba na zingine huko kama kitaka, mpaka shetani naye asema, oh yes, umepitiliza sasa. Eti maisha magumu hapa Dar es Salaam tutaishije? Tunaishi kwa akili. Una akili gani ya kuiba? Ndoka hapo. Ngoja nipite mbali pengine sasa. Sasa kuna kimoja hapa. I don't know what is happening here, but I think it's right. Sasa kuna zaka ya pili. Zaka ya pili ni sadaka, iko kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 29. Naeleza tu. Walikuwa wanatakiwa watoe zaka ya pili kwa ajili ya kusapoti huduma mbalimbali, kusaidia maskini, kusaidia wajane, yatima, mgeni na Mlawi alikuwa anahusika kwenye hiyo zaka ya pili. Siku hizi inafanya kazi, ipo vile vile. Sasa wengine wanasema kwamba hiyo zaka ya pili haipo. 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 Sasa ngoja nikusomee. Nikusomee kidogo hiyo zaka ya pili. Hii ni Patriarchs and Prophets. Patriarchs and Prophets chapter ya 51. Nitasoma kwa lugha ya kuazima, maana mimi lugha ya kwangu ni Kinyakyusa, alafu ya pili ni Kiswahili. Lakini Kinyakyusa ndiyo lugha ya kwangu ya kwanza ya mamangu mzazi. Nikaazima la Kiingereza, Kiswahili kwa lugha ya pili. Kiingereza ni lugha ya kuazima tu, wala inisaidii sana, na sina sababu ya kuwa makini kwenye lugha ya Kiingereza. So God's care for the poor. To promote the assembling of the people for the religious service, as well as to provide for the poor, a second tithe of all the increase was required. Wakati wa Old Testament. A second tithe was required. Not asked, required. Not requested, required. Narudia. To promote the assembling of the people for religious service, as well as to provide for the poor, a second tithe of all the increase was required. Kwa ajili ya Kuhimiza mikutano ya kidini au huduma za kidini, vile vile na kusaidia maskini. Zaka ya pili ilitakiwa, sio iliombwa, ilitakiwa. Na mpaka leo, nikirudi nyuma kidogo sasa kwamba in the days of Israel the tithe and free will offering were needed to maintain the ordinances of divine service. Should people of God give less in this age? Zamani zile katika Agano la Kale sadaka za hiari zilitakiwa. Je, sisi tunaoishi katika siku za mwisho, kizazi hiki hapa, tutoe kidogo? Jibu ni moja kwa moja. Hii ni rhetorical question. Halafu katika kitabu hii Testimonies for the Church volume 4, Testimonies for the Church volume 4, ukurasa wa 474, anasema hivi: The majority of professed Christians pass with their means with great reluctance. Many of them do not give 1/20th of their income to God and may give far less than that. Sema wengi wa wanaokiri, Wakristo wengi wanaoamini Yesu Kristo, mimi na paraphrase, wanaachana na mali zao kwa kusita sana, yani wanakuwa ni wazito kuachana na mali zao. Sasa wengi, wengi hata hawatoi 1 ya 20. Sasa 1 ya 20, yani hemu kuna zaka ya kwanza na zaka ya pili. Ukiona 100,000 unatoa 20,000. Zaka ya kwanza 10,000, zaka ya pili 10,000. Sasa utashangaa watu kwamba zaka ya pili haiko bwana, haiko. Na mzee wa kanisa ameniambia kweli sasa kwamba hapa zaka ndio watu wako wengi, sadaka inakuwa namna kidogo. Kama zaka ni milioni bilioni 1, sadaka nayo ni bilioni 1. Nimekusomeeni kutoka kwenye hii Testimony for the Church volume 4 474 ukurasa huu. Ukisikia akaja mtu yeyote kwamba ni mchungaji sasa kwamba zaka ya pili haina maana, ujue kwamba huyo ni mjumbe wa Ibilisi. Straightforward. Au mtu akaja mimbarani hapa, si mchungaji labda na mzee wa kanisa, akasema zaka ya pili haipo. Mimi nikusomea hapa kwenye maandiko, ujue kwamba huyo ni chombo kiteule cha shetani. Na kama sema zaka ya pili haipo, mwambie tuonyeshe mahali unaposoma kwamba haipo, waonyeshe. Mimi nimeonyesha katika kitabu cha Patriarchs and the Prophets, chapter 51. The second tithe was required. It was mandatory, compulsory. They had to give it. Na hapa sasa kwamba many of them do not give 20th, 1/20th of their income. Wengi, na hapa wapo, najua mko hapa Magomeni hapa mupo, singi kwenye vitabu vyenu ambao hamtoi zaka ya pili, hamuitoi sadaka, hamuitoi, mupo hapa. Sasa nataka nikuambie kwamba dini yako, Ukristo wako unapimwa kwenye sadaka. Narudia, dini yako inapimwa kwenye sadaka, na anaipima ni Mungu mwenyewe na wewe mwenyewe, kwa sababu ibada halisi na ya kweli iko ndani ya moyo wako na inatokeza kwenye matoleo. Sasa unaleta shilingi 500, shilingi 1000, na ukitoa shilingi 1000, toa ndugu, toa ulicho nacho mwe, Bwana anakuona. Unatoa shilingi 1000, eti unapumua kwa shida kwa sababu ya shilingi 1000. Unakwenda wapi? Unamjua Kristo wewe? Na huku umepata mshahara 300,000, unakuja kutoa sadaka 1,000. Mimi nasema kama una 300,000 ukatoa 30,000 ya kwanza, 30,000 ya pili, 60,000, ukabaki na 240,000, unaweza ukaendelea kutoa tu hapo. Ukitoa hata shilingi 500 fine, maana unaongezea tu, unaongezea, unaongezea hata shilingi 100. Lakini sio kwamba ubane ile sadaka ya pili, zaka ya pili, uibane sadaka ile, alafu unakuja kutoa shilingi 1,500 hapa. Eti naye wakuone kwamba watu wananiona, maana hata nishangaa kwani sijaenda pale kutoa. Wakushangaa nani? Mbingu ni la kushangaa jinsi ulivyo kafiri moyoni mwako. Kafiri wa kutupwa wewe.
Najua upendi hilo na unifanyi lolote. Nimekuambia ukweli. Ukizuia zaka ya pili sadaka pagani. Wote online nimewasomeeni hapa, mliko kote, mliko mko Uingereza, mko Amerika, mko si wapi, Madagascar, kote mliko, kama umenisikiliza sasa kwamba ukizuia, mimi nimesoma Testimony for the Church volume 4 474 page, nimesoma hapo, nikusomea Patriarchs and Prophets chapter 51. It was required, a second tithe was required during the Old Testament era. Na mpaka leo is required. Na wengi tutapotea kwa sababu ya uzito kutoa zaka ya pili. Tutapotea milele. Sasa wengine wanasema kwamba sasa tukitoa, niliuliza swali mara nyingine, tukitoa zinaliwa. Sisi mnasikia zinaliwa, si ndio? Msijifanye hamjui, mnajua sana. Mnamjua, mna mtu hata mheshimiwa alimkoti, kuna mwewe, si ndio? Mwewe amewaambia. Hata mimi nilianza kushtuka, mwewe anakuja. Mwewe ni kitu gani? Kuangalia. Oh, yo, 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 yo. Ndio, watu wasioka mioyo wanazifanyia vibaya hizo pesa ofisini. Vibaya mno. Sasa nakusomea hivi. Ngoja nikusomee. Hii nimeshika ni matukio ya siku za mwisho na namalizia hii matukio ya siku za mwisho. Anasema hivi. Wengi sasa, usaliti miongoni mwa viongozi wa kanisa. Usaliti miongoni mwa viongozi wa kanisa. Yaani viongozi wa kanisa watakuwa ha? Usaliti miongoni mwa viongozi wa kanisa. Sikia mjumbe wa Mungu anavyoandika sasa katika roho ya nabii. Anasema hivi, wengi watadhihirisha kuwa hawako pamoja na Kristo, kwamba hawajaufia ulimwengu ili waweze kuishi naye. Na uasi, sikiliza, uasi wa watu waliobeba nyadhifa za uongozi utatokea mara kwa mara. Shida huwa msomi vitabu. Hii ni Review and Herald, September 1888. Alisema 1888 uasi kwa viongozi waliobeba nyadhifa kanisani utatokea mara kwa mara, na nyadhifa mnazifahamu na viongozi mnawafahamu. Hapo kuna wazee wa makanisa, hapo kuna wachungaji, hapo kuna wakurugenzi katika ofisi za field za conference, kuna maofisa wa conference wa field wamo, kuna wakurugenzi wa union, wana maofisa wa union wamo, wa division nao wamo, wa general conference nao wamo, wote ni viongozi, wote ni viongozi, viongozi hao, viongozi. Sasa mjumbe wa Mungu anasema kwamba uasi wa watu waliobeba nyadhifa za uongozi utatokea mara kwa mara. Msio kashangaa. Watakuwepo viongozi ambao wana vimada nje, wanazaa watoto, wapo. Si imesema hapo? Watakuwepo viongozi ambao wanapora mali za kanisa, watakuwepo viongozi ambao wanapora fedha za kanisa, watakuwepo, watakuwepo sana, watakuwepo. Watakuwepo viongozi ambao wanaonea wale walio chini yao, watakuwepo. Nataka kuwaambia hivi, mnafahamu mchungaji anaitwa Heri Joktani Kuyenga, si ndio? Mnafahamu eh? Ameonewa. Nawaambia niko na ameonewa. Na kuonewa kwake ni nini? Alihoji matumizi ya pesa. Jamani, tunaomba taarifa ya fedha hii tuipate. Baada alipouliza maswali, swali tupate hilo tu hapo hapo. Yaani sana mwalimu ambaye anaulizwa swali darasani na mwanafunzi kwamba hivi kutoka hapa duniani mpaka kule kwenye jua umbali ni maili ngapi? Mwalimu sana nakufukuza darasani. Kwani unauliza swali hilo? Anafukuza mtoto shule. Huyo mwalimu ana akili huyo? Ni mwehu mwalimu huyo.
Yeye amefukuzwa Kuyenga kwa swali tu kwamba jamani, taarifa hii na kwa taarifa yako, I know what I'm talking about. 100%. Milioni 400 zimeingia kwenye akaunti ya mtu binafsi. Na kama nabisha aje sasa, nitapasua moja kwa moja zaidi. Aje nifuata, akinifuata tu najua atasema msimruhusu. Sasa niwaambieni vijana wangu nao hapo, niko kwenye TikTok, YouTube, niko Instagram, niko Facebook kote. Na niwa vijana kwamba kote huko rusheni. Na ndazo kwa hapa nyumbani pangu kwenye mti na pasua yote. Na kamera yangu ninayo, ni ndogo tu, nimetoka na Uingereza. Kadogo sana, kanachukua tu hapo hapo tu. Mtu kweli unachukua milioni 400 kweli za watu wanatoa zaka ya Bwana kwa ajili ya kazi yake. Kwa kuwa mimi ni kiongozi Mwasomola, ni mwenyekiti wa conference, kweli unachukua milioni 400 kupeleka kwenye account, alafu unahojiwa, sasa fukuza huyo, fukuza. Na sababu Kuyenga amepeleka kesi kanisani, mahakamani, kufanya nini kule mahakamani kule? Afanye nini wakati kanisani umelalamika? Jamani, jamani, nimeona hakuna anayejali, hakuna. Na wanasheria si wanatoka wapi? Sheria si wanafundishwa nini kule? Si kuna sheria za kuonea watu, hata sielewi. Huko chuo kikuu na kusomea kwa sheria kwa Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam, si kama kuna sheria wanajifunza kwamba kwa sheria unaweza kumuonea mtu. Zinatumiwa vibaya, ni kweli. Na nakuthibitisheni, nimepata taarifa, nikaambiwa kabisa, nikaipata. Mpaka hata ofisi ya division imeomba, iliomba. Mtu alikuja hapa kabisa akaangalia sasa, hey, akaandika barua sasa kwamba tunaomba government organs zitusaidie kwa ufisadi hapa. Yaani vyombo vya serikali vifanye kazi, vya kanisa vimeshindwa. Kwa sababu wewe mwenyewe utajifanyaje kazi wakati mwenyewe ni mwizi? Utaifanyia kazi? Sasa nakwambieni hivi, zaka zinaibiwa, haziibiwi, jukumu lako ni kurudisha zaka kwa Mungu. Mnajua kwamba zimeibiwa na sio siri. Pamoja na hayo yote, wewe ni kurudisha zaka kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu, naamini Mungu atawashughulikia, hatawacha. Nimeona watu ambao walichezea zaka sana, maisha yao mwisho yalikuwa ni mabaya. Na hawa nao waliocheza zaka, they are cursed, totally cursed. Na hayo fikira wanafanya watafanikiwa, hawafanikiwi. Kama Bwana ishivyo, hawatafanikiwa hata siku moja. Vijana mko ndani, mtakuwa wachungaji, mtakuwa wahasibu, mtakuwa watunza hazina na kadhalika. God knows. Sisi tumeshatoka kwenye ofisi hapo. Ogopa kuchezea zaka za Mungu. Utalaaniwa na vizazi vyako vyote vitalaaniwa. Na mke wako naye atalaaniwa naye huko. Ogopa. Mko watunza hazina ndani ya kanisa Magomeni hapa. Na wengine mnashika shika hapa hela za ujenzi, za zaka na sadaka. Mnashika bashemasi, mnashika hapa wote, mnashika. Ogopa hela takatifu ya Mungu. Na kama huna uoga, nasema kwa Mwenyezi Mungu, naomba nihurumie, ni mwanadamu tu, lakini wapigwe hawa kwa jipu la utosi likaingia paka kwenye ubongo. Na hii ndio mtafaruku. Nitakuja kusoma hapa. Kwa nini ndani kuna, nitakuja. Kuna vurugu kwa nini? Kwa nini kuna vurugu? Nitasoma kesho kutoka Roho Nabii. Kwa sababu mambo ya jinsi kama ya hovyo haiwezekani. Yani it is categorically impossible kwa kiongozi kujineemesha na pesa za kanisa. Sasa itanisaidia nini? Najenga maorofa kule Tukuyu kule, nijenge na kupandia maua pale, kumwagilia, halafu ninaambiwa unakasirika. Na najua sasa hivi ninazungumza, wamekasirika wanahusika, watakasirika kabisa. Na wakasirike vizuri, and I don't care, I don't mind. I have to speak out my mind. Kenya kabisa nasikiza taarifa kutoka Kenya sasa kwamba mafisadi wahamia kwenye kanisa la Wasabato. Na nimeona Kenya kule kwenye conference fulani kuna vurugu nyingi. Vurugu. Na kesi ya vurugu nini hizo hapo? Pesa, wanawake, pombe.
Pesa, wanawake, pombe. Na ukiangalia wote hawa na wafahamu walio wengi na wafahamu hapa. Hawa walaji wa pesa hawa. Na uzinzi wamo. Wanakwenda kukenua meno mbele ya vitoto vidogo. Wamo. Ni afadhali ningeenda kwa mama makubwa hivi kwamba ni dhambi, lakini nenda kwa mama likubwa limechoka choka ndio uvingilike nalo hilo. Sasa ukaenda kuvingilika na vitoto vya miaka 30, miaka 20. Kuna akili hapo? Kuna akili gani? Na uzinzi unaondoa akili moja kwa moja. Na ndio maana wazirukia tazaka. Wanashukua kwa makusudi kabisa. Ukiona nazungumza namna hii, nina hakika. Zungumza hewani. Ila nashukuru sana Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na rais mwenyewe nawashukuru sana, na waziri mkuu nawashukuru. Alisema straightforward na hakukosea hata neno hili moja. Mimi hotuba yake nilikuwa nafuatia, sema ni lile. Jamani, yani kuachishana kazi, kufukuzana, kuyenga. Kuyenga. Kuna watu wengine ni wajinga. Wanafikiri kwamba eti hawaonekani. Hawaonekani hivi. Wamefika kwenye kichaka cha karanga, wanaume wazima kabisa, hatuonekani. Hatuonekani. Mmoja nikamwambia nikasema, jamani, ningekuwa ni mimi siku ile baada ya mheshimiwa kuzungumza pale, ningeteremka mbio. Ningeenda zangu, ningevuka Malawi, maana kwa upande wa Malawi kuna Wanyakyusa kule. Nikaanza kulima kule, maana ni aibu. Ni aibu. Lakini sasa hawana hata haya. Na hawawezi kuachia ngazi, hawawezi. Mpaka labda kwa bangili. Bangili wakivaa ndio wanaweza kuachia ngazi labda hiyo. Wasukumwe. Na wamekuwa ni kikwazo kwa watu. Na kuna wahusika wengine nimewaambia, take action please. Take action please. Nimewaambia take action please kwa maandishi please. They don't take action. Na shangaa sasa kwamba inawezekana wanakula pamoja. Kwa nini usitake action? Kwa sababu haiwezekani mimi mwenyekiti wa conference watu wananiambia bwana hapa kuna hili, bwana hili hapa, nalinda mtu. Namlinda nini? Protecting people at the expense of the church. Why? Zaka nawaambieni, rudisheni kwenye mtandao huko. Tutakuwa na majitu hayo, majizi ndani ya kanisa yatakuwepo. Maana imeandikwa uasi utakuwa mara kwa mara. Imeandikwa, nimekusomeeni hapo tayari. Na wanaasi, asema viongozi wa ngazi za juu watakuwa na asi moja kwa moja mara kwa mara, na bado mtasikia zaidi ya hapo. Wewe unaangalia viongozi, you are finished, totally finished. Muangalie Yesu Kristo kwa usalama wa roho yako. Mzee wa kanisa, uje mbele hapa. Naona nipisha dakika moja, I'm sorry.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye sikio na asikie. Maandiko yamezungumzwa wazi mbele yetu na mbele ya usikivu wetu tulioko hapa na wanaotusikiliza huko mbali. Sasa ni kipindi kingine kinakuja cha maombi. Kama tulivyosema jana, wale wenye maombi sasa ni muda wa kuleta maombi yao na sadaka walionao. Tutakuwa na box la sadaka na box la maombi, na niombe wazee wa kanisa wapite hapa mbele tunapoanza kipindi cha maombi. Maombi yetu ya leo tutaombewa na watu wa viongozi wawili, Mzee Maduhu pamoja na mchungaji. Na leo tutaombea, bado tunaendelea kumuomba Bwana ainue watu wake ili wawe waaminifu katika kutoa. Na Na tarehe 9 mwezi wa 11 Bwana akatende tukio kubwa na kituko kwa ajili yetu, akainue watu. Inawezekana ni wewe, Bwana akafanya jambo kwa ajili yako, na sote tukalete matoleo kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kazi yake. Lakini la pili, leo tutaombea familia zetu, familia zote zilizowakilishwa hapa na familia zinazosikiliza huko mbali. Leo tutazileta mbele za Bwana ili Bwana akaziponye familia zetu. Tuache uchoyo, lakini tuwe na ibada katika familia, maana bila kuwa na maombi nyumbani na katika familia hatutapona. Kwa kusema hivyo, sasa niombe kiongozi wa nyimbo utuongoze wakati watu wakisogea hapa mbele, na nikimwomba Mzee Madu pamoja na mchungaji ndio leo atatukabidhi katika mikono ya Bwana. Karibuni hapa mbele, na wote nikiomba sasa tusimame tukija hapa mbele kwa ajili ya maombi. Wote tusogee hapa mbele, toke kwenye eneo hilo, comfort zone ulionayo sasa, njoo huku mbele ili tukaribie madhabahu ya Bwana sasa kwa ajili ya maombi. Niombe wale tunaoomba, pastor pamoja na Mzee Madu apande huku mbele kwa sababu ya wanaotufuatilia.
Nena rohoni
Naomba maboksi yasogezwe huku mbele, nyuma huku.
nena kwa upole,
Mashemasi sogezeni huku ili watu wasogee mbele huku. Kila mmoja asogee huku mbele. Mashemasi sogeza huku.
sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke.
Tusogee, tusogee.
Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Basi kwa heshima tufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana muumbaji wetu kwa sababu ya jioni ya leo. Umetulinda na kututunza toka asubuhi, na jioni ya leo imekupendeza kutukusanya katika nyumba hii ya ibada kwa kusudi maalum. Neno lako tumelisikia muumbaji wetu. Inawezekana katika kuenenda kwetu tumekuwa wezi, tumekuibia zaka na sadaka kwa muda mrefu, wakati mwingine kwa kujua ama kutojua. Jioni ya leo tunakuja kwako muumbaji wetu, tumelisikia neno lako, tunakusihi ukatusamehe dhambi zetu zote. Jioni ya leo tukaanze mianzo mipya kwa kurudisha zaka na sadaka ambazo ni mali yako Mungu wetu. Tusaidie kila mmoja wetu Maana kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa uweza wetu, kamwe hatuwezi muumbaji wetu. Tupatie Roho Mtakatifu atakayetuongoza kwa kila hatua, tukawe waaminifu mbele zako kwa zaka na sadaka na kwa mambo mengine, muumbaji wetu. Jioni ya leo tunaleta familia zetu mikononi mwako. Tufunike na uwepo wako, ukatulinde na kututunza kwa namna ya pekee sana. Lainisha mioyo yetu kama familia, tukawe waaminifu mbele zako, tukawe waaminifu katika matoleo mbalimbali kwa ajili ya kazi yako takatifu. Na kama tutakubali kuwa waaminifu mbele zako, kazi yako itakamilika mapema na hatimaye tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, ninamweka mikononi mwako. Kubali maombi yetu jioni ya leo, ili kwamba Mungu wetu sifa na utukufu vikakurudie katika kiti chako cha enzi. Hili ndilo ombi letu tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amena.
Amen. Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye rehema, usimwepesi wa hasira, mwenye fadhili. Katika saa hii ya jioni, kwa unyenyekevu tunasimama mbele ya kiti cha enzi tukishukuru kwa ajili ya ukarimu wako wote katika maisha yetu unatendea kwetu ndani ya mioyo yetu. Halikai neno njema, ni watu wepesi kutenda dhambi na tunazifurahia na kujilisha hizo. Bwana, kumbuka sisi ni udongo tu, ni majivu, ni mavumbi. Tuhurumie, utusamehe kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Ututakase Bwana, utusafishe, tupatie ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo iko ndani yetu, ndipo tutakubalika kwa wana na binti za Mungu aliye mbinguni. Tunapotawanyika sasa kuelekea majumbani, tusaidie kupata kutafakari hasa katika swala la matoleo la zaka na sadaka. Tunakunyang'anya na kukuibia kweli. Tupatie moyo wa toba, e Mwenyezi Mungu, tuwe waaminifu kurudisha zaka na kutoa sadaka kama unavyotaka kwenye maandiko matakatifu. Mkono wako wenye nguvu tulinde. Ni kweli, ni kweli machafu yametendeka kwenye kanisa hili na hayashughulikiwi, yanaangaliwa tu hivi hivi. Ingiza roho ndani ya viongozi wengine wayashughulikie ili watu waweze kumwabudu Mungu katika amani na utulivu. Naomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen.
Asanteni sana kwa kufika jioni hii ya leo, na hapa tunafikia mwisho wa ibada yetu, na Mungu aweze kuwa pamoja nasi, atusafirishe na kufika nyumbani salama, na ikimpendeza tena kesho tukutane hapa kama kawaida. Tuwahi saa 11:30 tunaanza vipindi vyetu. Kabla hapo tunaanza na nyimbo saa 11. Ikifika 11:30 vipindi vyetu vinaanza. Karibuni tena, kumbukeni yale matangazo. Ukiwa na swali kama mzee alivyowatangazia, basi fanyeni kama ambavyo mzee alitangaza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Okay, basi tunashukuru kwa kipindi ambacho kimeisha. Tulikuwa tusome jumbe mbalimbali, lakini naona neti inasumbua kidogo, lakini tunafurahi wale ambao wametufuatilia online. Tunatambua na tumepokea message zenu na tutaendelea kuzisoma hapo kesho Kwa kadiri Mungu anavyotubariki. Lakini basi tunapotoka tutakuwa tunaimba I Must Tell Jesus wakati tunapoondoka.
I must tell Jesus all of my trials. I cannot bear my burdens alone. In my distress, He kindly will help me. He ever loves me, cares for his own. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Oh, how the ways to evil allures me. Oh, how my heart is tempted to sin. I must tell Jesus, and he will help me. Over the world, the victory to win. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus